Haleluya, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tumaini ya kwamba upo salama, nayo neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo, wewe kama Mkristo ni vizuri kujitambulisha wewe ni nani. Wewe kama Mkristo ama kama uliyeokoka, ni vema kujitambulisha wewe ni nani. Kujitambulisha ni nini? Kujitambulisha ni kitendo cha kuwafanya watu wajue wewe ni nani. Popote ulipo, kwa lolote ufanyalo, iweze kukutambulisha na watu wakufahamu kwamba huyu ni mtu fulani. Basi kitendo cha kujitambulisha, kitendo cha kuwafanya watu wakujue, ni kitendo pekee ambacho kitakufanya uwe salama kwa mazingira ambayo usingekuwa salama kabisa. Nianze na kukupa mfano. Mfano, mtu ni askari. Mtu ni askari ila ameenda mpirani, hajavaa sera yake ya kiaskari. Alipokwenda pale mpirani, inatokea vurugu, watu wameanza kupigana. Yeye kama askari anataka kutetea ama anataka kuleta usalama, lakini hajavaa sare yake na pia hajaonesha kitambulisho kwamba yeye ni nani. Akiamua kuingilia ugomvi wakati, amini usiamini, atapigwa hata kama ni askari. Kitakacho wafanya watu wamwogope yeye kama ni askari ni kwa sababu ya sare anayoivaa ama kitambulisho chake kinaonesha nini. Hivyo hivyo nataka nikueleze wewe ambaye umeokoka, ni vema kujitambulisha popote unapokwenda, ili shetani na malaika zake waweze kutambua. Malaika za shetani ni akina nani? Ni wanadamu tunaoishi nao tu. Usiwatafuti mbinguni ama kuzimu, watafute kati ya wanadamu tunaoishi nao. Kwa hiyo ni vizuri kuwafanya watu wanaokuzunguka wakutambue kwamba wewe ni nani. Bwana asifiwe. Nikusomee maandiko hapa, Timotheo wa pili sura yake ni ya pili mstari ni wa 15, anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Paulo anamwandikia mwanake Timotheo ya kwamba ujitahidi kujionyesha kwa nani? Kwa watu, ya kwamba umekubaliwa na Mungu, kwamba wewe ni mtendakazi ambaye usiye na sababu ya kutayari, usiye na mawaa, ambaye wewe unalitumia neno la kweli. Sasa hapa Paulo hajamwambia Timotheo kwamba uache Mungu akutambulishe. Anasema wewe mwenyewe azi Timotheo ujitambulishe. Yaani ukiwa na watu jaribu kueleza mimi ni mtu fulani, mimi ni mtu fulani. Kwa nini uongee mimi ni mtu fulani? Hiyo itakufanya watu waweze kuepuka lugha fulani za kuzitumia kinyume na wewe, watajua huyu tunatembea naye ila ameokoka. Ndio maana ukitembea na rafiki zako ambao ni walevi, ilihali wanajua kwamba wewe umeokoka, watakunywa pombe zao hapo, hawatakuambia chochote kwamba ndugu onja, labda huyo aweza ni shetani anataka tu kujaribu. Lakini kwa kitendo akwambie uonje na huku anajua kweli umeokoka, sio jambo rahisi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana kujitambulisha. Ni vizuri kujitambulisha kwamba wewe ni nani. Hiyo itamfanya shetani arudi nyuma na aweze kutumia plani B ya kuweza kukuingilia wewe ama kutafuta namna nyingine ya kuweza kukushawishi wewe kutenda hayo yaliyo kinyume. Sasa kwa nini? Sababu gani walokole wengi leo Wanaogopa kujitambulisha wakiwa kwenye mazingira hatari kama kwenye sherehe, kazini, shuleni na mitahani ama wakiwa masokoni? Kwa nini walokole wengi wanaogopa kujulikana kwamba wao wameokoka ama wao ni watumishi? Kwa nini walokole wengi? Kumbuka nazungumzia kwa habari ya mtu aliyekwisha tayari kuokolewa na sio mtenda dhambi. Sasa kwa nini walokole wengi wanaogopa kuzungumza ama wanaogopa kujitambulisha ama kufahamika na watu kwamba wao wameokoka? Sababu ya kwanza ni kwa sababu hawana imani ya moja kwa moja ama ya 1% na Mungu ambaye wanamtumikia. Hawana imani ama hawamwamini sana Mungu ambaye wanamtumikia. Unajua kitu ambacho hauamini si rahisi sana kujitambulisha. Ndio maana ukiwa ni mzazi ambao una watoto, litoto fulani ni liuni, hata kwa watu kujitambulisha inakuwa sio rahisi. Hata pia kwa watoto ni hivyo hivyo. Kama baba yako ni mlevi ama baba yako ana tabia chafu chafu, jambazi fulani, inakuwa hata sio jambo rahisi kujitambulisha kwa wenzako kwamba mimi baba yangu ni yule. Inakuwa si jambo rahisi. Ni kwa sababu ya tabia yake. Unaona kwamba huyu kweli atakuwa kweli ni mzazi huyu. Ila si kwamba uzazi umekwisha, lakini ni kwa sababu unahofia, tunasema huyu mbona atanitukanisha tu huyu. Kitendo cha kujitambulisha, wengi hawataki kujitambulisha kwa sababu hawaamini kwa 1% tafadhali, kwa Mungu wanayemtumikia. Na hiyo inakuwa ni sababu ya wao kutokumhimidi ama kutokumtaja Mungu wakiwa kwenye eneo za sherehe. Pale wanapokwenda tu ni kutumika mambo zao na wanarudi. Imagine mtumishi ni MC, na wakati wa MC anaongea ujinga mwingi, na hapo wengi watajitetea sema yupo kazini. Ndugu, kazi yoyote ambayo haimpi Mungu utukufu, kazi yoyote ambayo itakufanya ugombane na Mungu, kumbuka huyo ni shetani amekupa hiyo. Hata uwe ni uwezo wa kiasi gani, shetani amekuwezesha. Kwa sababu wake Mungu maneno yake yote imesemekana kwamba neno lolote utakalolitamka hapa utakwenda kulitolea hesabu. Sasa nirudi kwenye maandiko, Matendo 4 mstari wa 19 hadi 20, anasema Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Bwana asifiwe. Akina Paulo na Petro, akina Petro na Yohana wanasema walipokatazwa kuzungumzia kwa habari ya walioyaona na kuyashuhudia, wakasema hapana, kama ni haki mbele za Mungu kuacha kuyazungumza ama kuwatii ninyi na kuyazungumza ambao ninyi mnataka sisi tuyazungumze, hukumuni ninyi wenyewe. Sasa kinachotokea kwa wengi wanaojiita walokole, wakiwa kwenye kwenda kuowesha wanaongea milugha ya kipagani, wakiwa sijui mahali pa sherehe wanaongea maneno ya kipagani, wanashindwa kujua kwamba mazingira yote lazima umwakilishe Mungu. Mungu kwanza wakutambue kama unapeleka maneno ya kuoa ndio, lakini wakutambue uko pale kama wakili wa Mungu duniani. Bwana asifiwe. Sasa wengi kwa sababu hawana na asilimia nyingi za Mungu, kwamba Mungu hapa tunamwamini ni Mungu kweli, ndio maana unakuta wanakuwa ni wakimya kwenye mazingira mengi hatari. Wanaona hapa vya Ukristo ni kanisani, ndio lugha zao walio wengi. Vya Ukristo ni kanisani, lakini mimi nakwambia Ukristo ni kivuli, popote uendapo unakufuata. Unakufuata. Ndio maana wengine popote utakapokwenda, kama sijakushuhudia, kwambia ndugu, mimi nimeokoka, mimi ni mtumishi wa Bwana. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Pointi ya pili, Wakristo wengi hawataki kujitambulisha wakiwa maeneo hatari, kama ambayo nimeshakwambia, kwenye sherehe, kwenye miharusi yao ya kipagani, kwenye misherehe ya kuowesha, kwenye misombe yao na kwenye misherehe mingi ambayo wanasema ni kwa sababu mbili. Wengi wao bado wanaishi katika dhambi. Wengi wao bado wanaishi katika njia mbaya. Unajua kitu ambacho shetani anakiweka ndani yetu ni tusiwe na confidence ama ujasiri wa kuzungumzia chochote kuhusiana na Mungu. Hili hali maana yeye anajua neno ushuhuda mbele za watu una uwezo mkubwa wa kutokeza mambo makubwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama umeokolewa na hautaki kuzungumza mbele za watu, mimi nimekushika kwenye eneo fulani hapa. Mathayo 5:15. Mathayo 5:15-16 anasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate, naanza 15, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwamba mtu awashi taa na kuiweka chini ya kiango ama chini ya uvungu, ila anaiwasha na kuweka juu ili iweze kuangaza. Mkristo ni nuru, Mkristo ni mwanga. Sasa kitendo cha watu wanaojiita walokole kufika kwenye misherehe na wenyewe wanageuka kuwa wapagani ni kwa sababu matendo yao ni machafu. Maana mtu anayeishi katika nuru haogopi kutokeza lolote lililo la nuru. Neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ambalo lina uwezo wa kuokoa watu. Kwa hiyo wewe ambaye ni mtumishi lazima ujitokeze na kuwaonesha watu kwamba ili liko 1 2 3. Inanishangaza kuona mtumishi yoyote nafika tu kwenye misherehe ya kipagani hujazungumza lolote, wewe ni kusupport tu, wewe ni MC tu, wewe ni pagani kama pagani wengine tu, pagani kama pagani wengine. Sasa hiyo ni kwa sababu matendo ya walio wengi hayajanyoka mbele za Bwana. Sasa wanaona hapa kuna hatari. Niliyezini naye ni yule, niliyemwibia ni yule, niliyemdanganya ni yule, niliyemtukana ni yule. Sasa hapa nikija nikishuhudia mimi nimeokoka kweli, nitakuwa salama hapa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo wengi matendo yao yanakuwa sio mazuri. Ndio maana wanaona tu hapa ni heri tu nyamaze tu, ni heri tukaushie. Alafu mnasema Mungu mwenyewe atajiinua. Nataka nikwambie wengi hawataki kuzungumza kwa sababu ya matendo yao. Unajua, napenda kuzungumza kwamba hata kama unapitia mabaya kiasi gani, si kwamba ndio yawe ni sababu ya kukufunga usizungumze ukweli uliouona. Zungumza, ila wengi kwa sababu ya mizambi, ndio maana mmebaki mahali tu mmejifungia. Maana kila mtu, Yohana 3:20-21, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi kuwa yametendwa katika Mungu. Mtu yeyote ambaye anaichukia nuru, mtu yeyote ambaye anachukia nuru, ujaribu kuishi kwa namna ambayo anahisi ya kwamba yeye huo ndio usalama wake. Anajitokeza kwa watu na kuwaonesha watu maisha ni haya, maisha ya wokovu ni haya. Lakini mtu yote ambaye anaishi katika giza au wanaojiita walokole wapagani hawa, hauwezi ukawakuta wanashuhudia chochote mahali popote wanapokwenda, kwa sababu wengi wao ni waovu. Ukristo wao ni wa kanisani tu, wakitoka nje wapagani kama wapagani wengine. Sasa nuru yenu iangaze mbele za watu. Kama mmeokoka kweli, kwa nini msijitokeze? Kwa nini mnajificha sasa? Kwa nini mnajificha? Wakati huu hatari nyingi zinatokea, kwa nini mnajificha? Pointi B ama pointi ya pili, kwa sababu wengi wao matendo yao bado ni mabaya, rekodi zao mtaani bado ni mbaya, na hawajatubu, hawajaacha njia zao mbaya, ndio maana wanajificha. Pointi nyingine ni watu wasiotaka kujiingiza kwenye hatari. Yaani ni watu ambao hawataki wenyewe, wanaona wokovu ama Ukristo ni eneo ya kukulia starehe, hawataki kujiingiza hatarini. Imeandikwa, atakayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza, bali atakayeangamiza huyo ataiponya. Lakini pia kwenye Timotheo, huyu Timotheo wa kwanza nimsome. Timotheo wa kwanza sura yake ya ngapi? Ya kwanza mstari wa 7 anasema. Timotheo wa kwanza 7:17 anasema. Timotheo wa pili sura yake ya kwanza mstari wa 7 hadi 1 anasema. 7 anasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Huyo ni Timotheo wa pili 1:7. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya kiasi. Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya kiasi. Sasa unaogopa nini kujitambulisha? Unaogopa nini kujionyesha kwa watu kwamba kweli umeokoka? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Kwani katika kusema mimi tu nimeokoka kuna nini? Kuna nini? Wengi wanaogopa hatari. Wengi wanaogopa hatari. Juzi nikawa hospitalini mahali, mkuta kijana mmoja wa Kiafrika pale, yeye kama ni translator kama ni nani, anazungumzia kwa habari ya corona. Mwambia ndugu, corona haipo, nyie waganga mnakula dili yenu kwa sababu ya corona. Mnakula dili kwa sababu ya corona. Ananiambia, oh, siwezi nikazungumzia hiyo. Anamwambia ndugu, unajua ukweli lakini huwezi ukazungumza. Sio wote tunakuwa tunaomba Mungu, najua ndio mnaombaga Mungu, lakini kitendo cha kutokumtetea Mungu ni upagani mwingine. Nipe namba yako hapa tuongee. Akaniambia, oh, siwezi nikatoa namba, siwezi nikaongea na wewe. Sema ndio, najua huwezi kuongea na mimi kwa sababu ni mpagani kama pagani wengine. Sasa kitendo cha watu kujificha ni kwa sababu ya uovu. Kwa sababu ya uovu. Sasa wengi wanaogopa kuingia hatarini. Yule kijana aliogopa kuzungumza kwamba ndio chanjo ni mbaya, corona ni mbaya, kwa sababu anajua ataingiza kazi yake hatarini. Lakini ni heri upoteze kazi uwe umemtetea Mungu. Heri upoteze chochote umtetee Mungu. Kwenye Ufunuo 12:11 anasema wakamshinda. Ngoja nisome Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Sikia watu hawa. Hawa ni watu ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Hawakupenda kujipatishia uhalali wowote hadi walipotokea kuingia hatari ya maisha yao. Sasa wewe unaogopa kuzungumza kwamba umeokoka kwa sababu familia itakuchukia. Unaogopa kusema unaokoka kwa sababu watakuona unajifanya kujua. Ndugu, wewe ni mpagani kama mpagani wengine. Wakristo kweli walijitambulisha na kuonesha kwamba wao wamekubaliwa na Mungu hadi wakafikia kusema, je, ni haki kuwatii ninyi ama kumtii Mungu? Hukumuni ninyi wenyewe. Ni watu ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Sasa wewe unaogopa. Sasa wengi ni watu ambao hawataki kujiingiza hatarini. Wanajali familia zao, mke wangu atanionaje, familia itanionaje, sijui kanisa litanionaje. Lakini hawa hawakujali kanisa, hawa walijali ni Mungu ahimidiwe tu. Na pointi za mwisho wanasema Mungu atakupandisha kwa wakati wake. Uliwahi kumwona Mungu gani akashuka sasa akajitambulisha kwamba ni mimi, kama hakutumia watumishi? Anatumia kina Musa, anatumia kina Yesu. Mungu kwa kuinuliwa anatumia mwanadamu. Yesu asifiwe. Sasa mnapokaa mnajificha mnasema tunasubiri wakati wa Mungu. Subirigi wakati wa Mungu na ukufe ukiwa mpagani hivyo hivyo. Kitendo cha enendeni ulimwenguni mkafanye mataifa wote kwa wanafunzi wangu sio kujifungia ndani, ni kwenda kuzungumza na watu wasiookoka. Enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu. Kitendo hicho ni kitendo cha kwenda kuongea na watu kwa habari ya tumaini, kwa habari ya imani iliyotusaidia, iliyotutoa kwenye uuni mwingi, tuweze watu wengine waweze kuwa kama sisi. Sasa mnasema Mungu atajiinua, ajipandishaye atashushwa. Ndugu, kitendo cha kujipandisha ni kitendo cha kujifanya ni wewe ndio unatenda, lakini kitendo cha kuambia watu wewe umeokoka, hiyo sio dhambi hiyo, wewe hiyo sio dhambi, huo ni uoga wako tu. Sasa wengine wanasema kwamba Mungu atajiinua mwenyewe. Nataka nikwambie, Mungu kama Mungu alitembea na wakereketaji. Wakereketaji ni watu ambao walikuwa wakijaribu kufanya mambo mengi. Angalia Sauli lilivyojaribu kuwauzi wanafunzi, Mungu akasema hili lilichombo hili, ngoja nilitumie hili hili. Angalia mimi pia, mimi nilivyokuwa mpagani kule nilitenda mengi ya ovyo. Mungu akasema huyo yawezekana akawa ni komando huyo. Akina Musa walikuwa wakichunga kondoo. Mungu hakumkuta tu mtu amekaa kama ninyi mnavokaa kwamba Mungu atajiinua. Mungu anatembea na watu wakereketaji, watu ambao wapo tayari kwenda kumtetea popote kwa gharama yoyote. Ndio maana mimi najiuliza kwa nini Wakristo wengi wako salama na wakati walioanza njia hii walipitia tabu na mateso, damu, jasho la damu liliwatoka wakijaribu kumtetea Mungu, wote walikufa. Leo unasikia tu unajitafutia vita, Ndugu, mimi nakwambia Ukristo ni vita, na ninyi kama mtaki kuzungumza ni kwa sababu ninyi ni wahoga na wapagani kama wapagani wengine. Mimi nataka nizungumze, lazima tumtetee Yesu. Kitendo cha kumtetea Yesu ni kitendo cha kusema Yesu, mimi nilikuwa hivi, akanitendea hivi, akanibadilisha hivi, akaniokoa pale, akanitoa pale. Hicho ndicho kitendo cha kumtetea Yesu, ili watu wengine wakiona waseme kweli huyu mtu anamwabudu Mungu. Yesu asifiwe. Naomba uweze kujua silaha pekee itakayemfanya shetani kukuogopa ni wewe kujitambulisha. Usipojitambulisha, narudia tena kwa mfano wa askari uwanjani. Askari akiwa uwanjani na anataka atumie madaraka yake, asipotambulisha sare yake ama asipotambulisha cheti chake, huyo atapigwa huyo. Na ndio maana Wakristo wengi mnaangukia kwenye dhambi nyingi. Unakuta upo tu kazini unazungumza na tudada, hatuja kujua kwamba umeokoka, watazungumza chochote. Mimi ni mtu ambaye nikifika kwenye mada yoyote lazima watu wabadilishe uelekeo. Lazima watu wabadilishe uelekeo. Yule demu, nimefika. Ndio hivyo tulikuwa. Lazima abadilishe lugha kwa sababu mimi sifuanani wanachokifanya, sifuanani wanachokiongea, kwa hiyo lazima abadilishe uelekeo. Sasa wewe kwa wapagani hupo, UMC upumbavu, kwenye mikazi ya kipumbavu, mkisi, sasa maneno ya kipumbavu. Kwa sababu mimi nataka nikwambie, kazi yoyote ambayo uzungumzi Mungu Mungu hapo ndani ni shetani aliyekupa kazi hiyo ili uweze kumtumikia. Je, kwani na akili ya kufikiria? Kwani na akili ya kufikiria? Hapo mtaki kujitambulisha kabisa. Unakuta ni MC alafu alitaki kuambia watu kwamba mimi ni MC lakini nimeokoka. Ndio upagani tu, mkisi sijui ni wako, maneno ya kipagani. Maneno ya kipagani. Kristo gani sasa? Kristo gani? UMC ni upagani kama upagani mwingine. Nataka nikwambie, kwa Mungu kuheshimiwa inategemeana na wewe mwanadamu. Sio msubiri Mungu aje ajiheshimishe. Wewe, maisha yako wewe ndio atakayemheshimisha Mungu. Sina mengi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Maranatha,